Mimi la kujivunia bwana, unajua naposema tu mtoto la mama nakuwa namaanisha, umeona bwana. Hii event kama umeiona ina watu wachache sana ambao ni wa maana. Sio, naelewa. Watu wengi sana walitamani kuwepo hapo. Umeona, kwa mimi kuwa ni miongoni mwa watu ambao Ali kawafikiria. Mimi ndo kwanza najivunia, yani najivunia sana. Kwa hiyo nimshukuru pia kwa kunipa hiyo nafasi. Sawa bwana, naamini wapo wasanii wengi wa Singeli wengine ana matatizo nao, anawasiliana nao vizuri, lakini mpaka amesema bwana Dulla Makabila aje hapa, Kiba mwenyewe kashapima kaangalia uwezo wa chale zangu, majini yangu, ndele yangu ikoje, nikitokea na kuaje. Yani kashachungulia kaona kabisa huyu mwamba akitokea hapa kuna kitu kitaongezeka na watu wenyewe mmeona ndani huko. Kwa hiyo mimi nimefurahi kiukweli.
Okay.
Ulipoperform furahi pale iliwafanya pia mpaka viongozi nao wakafurahi. Ilifika hatua wakasema mzungu bwana, kama wewe mshabiki mzungu usije mbele ndugu yangu.
Mimi bwana nilikuwa nazingua tu pale, unajua nazingua kwa sababu hii si entertainment bwana. Unajua muziki wetu wa Tanzania hautaki masuala kujifanya mimi sina tatizo na mtu, mimi simsemi mtu vibaya. Alo, utazame kama biashara. Bongo inapenda eka eka. Yaani bongo ukiona eka eka ndo unapata madili, ukiona eka eka ndo unatafuta kwenye show. Yaani wasanii hilo inabidi walijuage.
Okay. Kuna baadhi ya watu watahisi labda hauja move on kutokana na kile ambacho kiliwahi kutokea huko nyuma. Hii ngoma unaipiga sana alafu naweza nikasema kama kuna kamsisitizo fulani hivi umekaweka on the time ambao unataka kuperform. Ulimwambia engineer Harris kama sikosei, ukamwambia bwana mimi ulimwambia kwanza Ommy Dimpoz unafurahi sana kama wewe sio Yanga hivi, alafu pia ukamwambia na engineer mimi naongea, lakini kuna vitu ulivizungumza pale kwa namna moja au nyingine, kama bado hivi hauja move on.
No, hapana. Yaani msiweke hiyo picha sababu gani? Unajua hii ni entertainment. Sawa bwana, hii ni entertainment. Hata mimi nilipotoa ile nyimbo sikujua kama itakuwa kubwa kiasi kile. Nafikiri ndio audio yangu kubwa ile. Audio ina milioni nafikiri. Sio kitu cha kawaida. Alafu audio ya Singeli. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwangu. Na mimi ninapofanya vile nafanya tu kwa ajili ya kufurahisha watu.
Okay.
Wala ina maana kwamba sina move on, sija move on au babu mimi kwa sija move on, hata nguvu ya kurekodi nafikiri ningeipata wapi?
Okay.
Umeona? Nisingeweza. Umeona bwana? Kwa hiyo ni kitu ambacho yani watu tu wengine wanafikiria, lakini kwa wanaonijua na karibu nami wanajua kabisa Dulla yuko sawa na mambo yake yanaenda vizuri tu.
Okay.
Yeah.
Mwijaku amefanya nini mpaka ukamwona ana akili sana?
Nani Mwijaku?
Yes.
Mwijaku ni genius kabisa. Yani unavyozungumzia watu wenye akili kubwa kwenye hii nchi, usiache kumweka Mwijaku. Yani mbali na namna ambavyo anaweza kawa anajichetua na nini, lakini ana target zake Mwijaku. Sio chizi. Mwijaku ni mtu ambaye anaweza kujitoa akili lakini kwenye jambo ambalo lina faida tu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Mwijaku namtazama kama miongoni mwa magenius ambao sawa, ukiwatazama kwa macho tu ya nyama ya kibinadamu huwezi kuelewa. Umeona? Lakini mimi hapa Dulla Makabila na akili yangu hii ya saba nimegundua Mwijaku sio mtu wa kawaida. Yaani nimuweke kabisa akilini, siongei ili ni trendi, siongei kwa sababu Mwijaku ajisikie vizuri, ila ukweli ndio huo. Kuna vitu anaviongea ukiangalia unaona kabisa da, hii sio kawaida. Ana akili kubwa sana mshikaji. Sana.
Mimi niseme asante
Dulla, ngoja tumalizie tuweke sawa. Umezungumza vingi kwenye moja ya interview, ukazungumzia mahusiano yako, kuna mwingine umemwacha, kuna mwingine talaka hazijaisha. Labda utuweke sawa kidogo hapo kuhusiana na uhalisia wa mfumo wa talaka, labda kwa wanawake ambao walishakuwa
Kwa nani sasa?
wewe ambao walikuwa wake zako.
Raima. Raima ni mke wangu bado. Raima bado mke wangu.
kwamba taraka hazijaisha ama imekaa au kumpa taraka hata moja.
Sikumpa talaka zote mimi Raima. Sikumpa. Nilimpa talaka ila sio zote. Nilimpa talaka moja.
Okay.
Ya.
Unaweza lini unamrudia?
Basi si mke wako. Wanasema ukimpa taraka moja si mke wako.
Talaka moja. Sio kweli.
Eh?
Sio kweli.
Kwa una uwezo wa kumrudia.
Talaka tatu sasa pale ndio utoboi.
Sawa.
Ni mpaka aolewe, aachike, umuoe tena.
Wewe tena.
Na wewe uoe, mambo gani ya kipuuzi haya? Ni mke wangu yule.
Mpango ni kumrudia Dulla au kutafuta jiko lingine?
Nani?
Huyu ambaye umempa talaka moja.
Raima niko naye, nimrudie vipi yani? Yaani niko naye mpaka muda huu niko naye.
Na unatamba naye.
Niko naye Raima na natamba naye, ni mke wangu yani kwa kifupi.
Furahi kaka.
Ila tu sio mtu wa aina, sio maisha yake ndio maana ila soon atakuja pale mtaenda kumpokea pote, kamera inabidi ziongezeke hizi.
Sio mtu tena wa eka.
Yeah.
Looking good. Maua Sama.
Yeah.
Hofu na papasa juu yako, nahisi hakuna amani sipokuona nyumbani, moyo unajawa tafarani,
Aha. Yeah, mama.
haziishi kichwani, hasa pale ukiwa mbali nami. Chochea kuni kwa kishindo, jiko lako ni mimi.
Wewe.
Unipe joto joto penzi kwenye baridi, tang'ang'ana nawe nitabaki nawe, sitokuacha mpweke. Yeah. Shika shikilia, usiniache mimi, chunga usinitende. Hani mimi kwako lazima nitafune unavyotaka, kiuno sindimba chaka, serebuka unavyotaka, ndege
Hey. Matata. Yes, wicked
iweke tebete,
baby.
yeshe iweke tebete,
Oh, I lonely.
yeshe iweke tebete,
Yeah, baby.
yeshe iweke tebete.
All right. Maua Sama, sexy, sexy, sexy. Thank you so much, Maua Sama.
Thank you, thank you so much.
Pigeni makofi down, Maua Sama. Karibu sana. Sawa kidogo. Tasamehe dadangu Maua, lakini nakupenda sana. Thank you for your support. Na nawaambia tena wasanii, wafanya biashara, wanasiasa, mashirika mbalimbali, taasisi zilizokuwa rasmi na zisizokuwa rasmi, wana michezo, Crown ni nyumbani. Trust me. Wasanii, na nyinyi mkifika mito imekaa vibaya, nyinyi ni wageni tu, kwa sababu nyinyi ndio nyumbani haswa. Nawaheshimu sana. Thank you for coming. All right. This time nataka nimwite kakangu Barnaba. Barnaba amenifundisha kitu katika muziki Bongo Flava. Nilimkuta yeye yuko chuo cha THT. Marehemu Ruge Mutahaba ndio alinifundisha mimi, aloni encourage kuingia katika muziki wa live band. Lakini kwa tamaa yote hiyo akisema kwamba anataka anione mimi nikiimba live band, sikujua kama tayari wale walishahitimu akina Barnaba. Walikuwa wanafanya pale mazoezi wako shuleni, lakini hawakuwa maarufu. Mimi nilikuwa maarufu, lakini sikujua jinsi gani naweza kuimba live band. So marehemu Ruge Mutahaba aliweza kuniingiza THT, ndio nikakutanishwa na kaka zangu kina Barnaba, kina Amini, dada yangu Musiti pia, kina Lina. Nandi nilimwona baadaye THT, lakini hao niliwaona mwanzo, kwa sababu THT imelea vipaji vingi sana, mastaa wengi wakiwemo kina Jay Melody, mdogo wangu yuko pale, hebu punga mkono mheshimiwa kwa Jay Melody yuko pia naye. Wakati nakwenda THT nilimkuta, lakini mimi tayari ni kaka yao na ni star mkubwa tu Tanzania, ila wao walikuwa na knowledge ya kuimba live. Kwa hiyo nimejifunza vitu kupitia Barnaba. Ningemuomba aje hapa tuwaimbie watu kidogo. Yeah, mpigeni makofi Barnaba.
Mdogo wangu. Habari za jioni mabibi na mabwana. Good evening, ladies and gentlemen. Nikupe habari tangu nirudi safari, nikakupata kimwali, tumeshinda dhoari. Nitazungumza naye bibi na babu wataridhia, siku ya ndoa shera wiki, mie kanzu na jambia, tumeruka vizingiti, wamea mtutishi, maneno yenu uchafu, Sabuni miejiki, utasubiri mazishi, sisi bado tunaishi. Utamu wa wali nazi, utafune na ndizi. Ai mwali wangu, wewe ndiwe tunu yangu, mbeba siri zangu, mwenye tamu yangu. Ai mama, tumetoka far away, wache waonge maneno yao sijali. Peke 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 tulika yo.
Yep.
Yeah.
Nikupe habari, nikupe ziari, nikupe zawadi,
Nikupe dinari, samaki waishi mbali.
Sirudie hiyo, sirudie. Alright. Tunarudia hiyo verse yangu Barnaba, tunarudia verse yangu.
Kwa kusahau huko unajua kabisa mimi na wewe sasa nani kaka.
Nikupe bahari, nikupe fahari,
Dinari nikupe samaki waishi mbali.
Unajua ukianza kufanya mambo ya biashara biashara nyingi sana, kuna vitu kidogo vinakuacha kidogo.
Nakukumbusha.
But not music.
Okay. Tuna
This is my thing. Okay.
Nikupe kupe midora.
Ah! All right.
Aya, hiyo hiyo. Nikupe oh midora. Arusha na Manyara.
Basi nyamaza niimbe, si mimi ndo imba mwanzo. Wewe nyamaza mimi niimbe.
Ah, mwenye verse twende.
Au vipi wewe?
Tajiri, tajiri, tajiri.
Nyamaza, ushanikumbusha inatosha.
Nimegangamana tajiri.
All right. Nikupe.
Oh, midora.
All right.
Let's go. 1, 2.
Nikupe, oh, nikupe, oh, midola.
Oh, midora.
Arusha na Manyara.
Mida. Nikupe fahari,
Nikupe dinari, nikupe bahari, samaki waishi mbali, roho zilo wapinda, wambie ugonile.
samaki waishi mbali.
Ndaja mkazi wangu, boy, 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 tumeruka vizingiti, wambea mtutishi,
Maneno yenu uchafu, mimi sabuni miejiki,
mtasubiri mazishi, sisi bado tunaishi. Utamu wa wali nazi
utafune na ndizi. Ai
mama,
asali yangu wewe, aje mama mkwe, atupe na zawadi.
Alimwali wangu, we ndio tunu yangu, mbeba siri zangu, mwenye tamu yangu, ai mama, tuache wache waongee.
Cheketua, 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 cheketua.
Thank you so much, Kakaangu. Thank you so much. Guys, thank you so much. Jamani. Asante sana kakangu Barnaba kwa kunikumbusha verse yangu. Ile ni nyimbo ya Barnaba ambayo nilifanya naye, lakini ingekuwa kwangu nitasahau vipi? Ile ni nyimbo yake, lakini ni kwa sababu ya ukijihusisha na biashara vitu vingine kidogo na unasemaje, lakini nita practice. Mara nyingi nikiwa naandaa show na gig na nini, always lazima ni practice na nini ili niweze kuweka sauti yangu vizuri. Lakini leo nimekuwa very excited kuwaona nyinyi, familia yangu, ndugu zangu. This is for everybody. Crown hapa ni nyumbani jamani, karibuni sana. Nishasema nitawahudumiaje. If you want to find solution, come here. Umeelewa? Tuna majibu.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.